Kuangalia athari za mvua zinazoendelea kunyesha nchini ambapo zaidi ya magari 1500 yamekwama kwa takriban saa 9 katika eneo la Chalinze Nyama wilayani Chamwino mkoani Dodoma kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na mvua iliyonyesha usiku wa kuamkia leo.
Kufuatia adha hiyo ya mvua, mkuu wa mkoa wa Dodoma Jordan Rugimbana amefika katika eneo la Chalinze Nyama kuona athari zilizosababishwa na mvua hizo na kutoa wito kwa wananchi wanaoishi mabondeni kuondoka mara moja ili kujiepusha na majanga yanayoweza kujitokeza. Mwandishi wetu Victoria Patrick na taarifa zaidi kutoka wilayani Chamwino.
Ni msururu wa magari ya usafiri na usafirishaji yakiwa yamekwama eneo korofi la Chalinze Nyama wilayani Chamwino mkoani Dodoma baada ya mafuriko kuziba barabara kwa zaidi ya saa 9 kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha mkoani Dodoma. Mkuu wa mkoa wa Dodoma Jordan Rugimbana baada ya kufika eneo la tukio alikuwa na haya ya kuambia waathirika wa mafuriko.
Na kamati ya ulinzi wamefanya kazi nzuri sana ya kusitisha magari kupita kwa sababu hali haikuwa nzuri sana, lakini dalili sasa zinaonyesha maji yanaanza kupungua na vyombo vyetu vya ulinzi vinaanza kupitisha magari makubwa kwanza kabla tujaruhusu madogo. Kwa hiyo wananchi waendelee kuwa wavumilivu na wafuate maelekezo wanayoyapewa. Lakini kubwa, wananchi wote wanaoishi katika maeneo ya mabonde wahame katika mkoa mzima wa Dodoma, kwa sababu hali ya hewa sio nzuri na mvua itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo wahame ili kuepusha athari zinazoweza kupatikana.
Naye mkuu wa wilaya ya Chamwino Farida Mgomi anazungumzia kazi ya uokoaji na sintofahamu ya makazi yaliyozingirwa na maji.
Maji yameingia kwenye kaya, tuna kaya zaidi ya 100 ambazo maji yameingia ndani na mpaka sasa hivi hawana pa kuishi, lakini tayari nimeshatoa maelekezo kwamba tuwatafutie sehemu za wale ambao hawajapatwa na madhara. Lakini vile vile kulikuwa na kaya mbili ambazo zilichelewa kuokolewa, lakini tunawashukuru sana zimamoto, tumeshikana nao tumeweza kuokoa zile kaya mbili na wenyewe tayari tumeshawahudumia.
Baadhi ya wasafiri nao wanasema
hapa nina masaa 5 nipo hapa toka asubuhi mpaka sasa hivi. Kwa shida niliyoipata hii, Mheshimiwa Magufuli sijui atatusaidiaje kwa hili janga lililotupata hapa.
Hapo maji ni mengi, lakini sasa hivi tunashukuru kidogo yamepungua. Lakini toka asubuhi saa 1 tuko hapa. Maji ni mengi kwa kweli.
Tumeshindwa kupita toka asubuhi kwa sababu ya tatizo hilo. Kwa hiyo tunaomba serikali itusikilize, ituangalie tatizo iweze kuliweka sawa.
Ilipofika majira ya saa 7 mchana, baadhi ya magari yaliruhusiwa kupita yakiongozwa na askari. Kutoka Chalinze Nyama mkoani Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.